Uwanja wa kanisa unapatikana kupitia kanisa hii, wazee wakajitolea na wengine, na ako na structure. Praise God. Na sasa amekuja kwa kitu kingine tofauti. Praise God. Huyo msaidizi wake ambaye anamsaidia kuhubiri pale ni mama mzuri. Praise God. Na huyo mama kulingana na msichana wake, yeye anafanya kazi ya vibarua. Unajua vibarua? Sasa kuna mahali alikuwa ameitiwa kibarua aende afanye kazi. Naye mwenye shamba alikuwa amepiga ile dawa ya kuua weed. Inaitwa hiyo dawa, inaitwa kausha. Hiyo dawa baya baya. Lakini naye mama sababu alikuwa anajua mahali anaenda kulima, aliamkia alienda akaingia mahali hapo, kumbe dawa ilikuwa imepigwa jioni. Sasa asubuhi kuna unyevunyevu, yeye akaanza kufanya nini? Kupalilia, kung'oa ile, lakini ile ng'oa niko na dawa inamgusa kwa ngozi. After that ngozi yake yote alikaa kama mtu amewekwa kwa deep fry. Sasa huyo mama ukimwona hauwezi mtambua. Na alikuwa kwa nyumba, tulikuwa tukaenda kumwombea kwa nyumba, lakini kumbe mambo ikazidi sana. Hana hii kadi ya chifu na chana what, na pia ako nyumba ya rento na ako peke yake, lakini kuna mtoto analea hapo. Mtoto wake ndiye amekuja kutoka mbali, akakuta mama alishindwa kulala kwa kitanda, analala kwa kiti. Na sasa mambo ni mabaya zaidi. Lakini Mungu akafanya njia haraka haraka. Kuna msichana wetu hapa, yule wa Kalima, daktari wetu ako pale Nyahururu, tukampigia simu hiyo hiyo tu, akapiga simu siku, kukapatikana daktari anaitwa wa dermatologist, mtu ambaye anaelewa maneno ya ngozi. Kumbe alikuwa anatoka Nakuru akakuja Nyahururu, na tukapanga sana na Danson, mama akapelekwa akaonana na huyo daktari akapewa dawa za kwanza. Na tukafanya fanya mchango wiki 2, akapata dawa za wiki 2. Lakini ikapatikana dawa zinamlemea, sababu hata kukula ni shida. Sasa ile hospitali amelazwa ni ya Muhotetu, kuna huyo daktari wa ngozi. Na hiyo hospitali iko na bei kali. Lakini tukawaambia msiogope pesa, uhai kwanza. Analipishwa 30,000 per week, na huyu ni mama wa vibarua. Sasa ni kila mtu atapata kidogo afanye nini? Ndiposa Danson anatembea kila mahali na hiyo fomu. Yeyote ambao ana kitu afanye nini? Asaidie. Kwa hivyo ndio tukata. Kwa hivyo mimi nitaomba chairman muonane na Reverend Danson, sababu sio kitu inamalizika leo. Tuone vile tunaweza kama kanisa tushikilie, tutume msaada wetu kama kanisa. Praise God. Hata Mwangi kule Suguroi wewe organize. Hata leo Pastor Maina organize. Kile kidogo watu watapata tuweke kwa hiyo shoto. Pastor Laban aende mpaka Pastor Danson aende mpaka wapi? Na changanya Laban na Yesu sababu ni marafiki wawili hawa.
Ni marafiki eti.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutabarikiwa. Na tutaomba wale wanatumia madawa kuambia watu wa vibarua wakikuja kule kumepigwa dawa. Si unaona watu wanakaa vitu ya red. Sababu hata ng'ombe akikula na kufa. Hata mahali pa kulima weka kitu ya. Leo nataka kuongea habari kidogo, habari ya ubatizo. Habari ya nini? Na tutabarikiwa na Bwana. Praise God. Na nikiongea hii habari ya ubatizo, nashukuru sana kwa wale ambao wameweza kupangika vizuri. Wale wako nje, kuna viti ndani. Gilbert, naona hapa kuna viti ndani, naona kuna viti hapa ndani tunasaidia. Jazeni viti, tusikae nje. Praise God. Na nikimalizia hii ibada, tunaenda mtoni. Inawezekana ukisikia hii maneno unaweza taka urudi kwa maji ufanye kikamilifu. Praise God. Utaomba tu mavazi hapo, ama acha soda kusaidia kufunge mashuka iko, uweke kwa maji, sababu kuna maana yake. Praise God. Na mimi nataka kusoma kitabu cha Genesis. Si mnajua kitabu cha Genesis kinasema mwanzo, mwanzo wa kila kitu, a beginning of everything. Kitabu cha Mwanzo ni mwanzo wa mambo yote.
Ulimwenguni. Maũndũ mothe marĩa tuonaga thĩ ĩno kana tũiguaga kana tũtarĩ twamenya mothe marĩ ibuku rĩa Genesis. Praise God. Na hata ubatizo saini yake ya kwanza iko katika Genesis. Na mimi nataka kuingia hizo vitabu vya kwanza kwanza ziliandikwa na Musa. Akaandika Genesis, akaandika mambo ya Lawi, akaandika Hesabu na hizo zingine vitabu tano. Praise God. Musa ndiye aliandika mwanzo wa kila kitu. Aliandika mwanzo wa mtu wa kwanza kulewa. Praise God. Ndiposa hatuna shida sana na walevi, lakini wakija tuko na juisi yao hapa. Wanapewa. Na nyinyi walevi mkipewa juisi mkuu kunywe, mkikosa kunywa mnatukosea. Praise God. Unajua juisi yetu iko na sukari mingi na maji. Sasa ile ingine inawekwa chini, inaenda juu. Mtu anakuwa sober, sema amen. Na ndiye aliandika pia muuaji wa kwanza, harusi ya kwanza, mkulima wa kwanza, mvua ya kwanza, mimea. Musa aliandika hiyo yote alipoambiwa na Mungu, alianza mambo yote. Amen. Ubatizo ilikuwa ni kitu moja ya Wayahudi na walikuwa wanaifuatilia kulingana na vile Musa alikuwa amesema. Na nitasoma katika mambo ya Alawi 16 mstari wa 4. Maũndũ ma Alawi 16 mũraini wa 4 njoke nduge 23 na 24. Bible inasema hivi. Kitabu cha Walawi 16 mstari wa 4. Inaongea habari ya Haruni. Si mnajua Haruni alikuwa ni kuhani? Pasta wa kwanza duniani pia ni Haruni. Musa alimwandika. The first pastor to be ordained, the first priest in the world alikuwa Harun. Na Bible inasema Harun ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Praise God. Sensi ya kwanza ya ubatizo ilitokana hapo. Wale wamesoma independent kama Pastor Laban wanaelewa sana hiyo maneno nimeongea. Mkitaka kuona vile priest mavazi yake ilikuwa, usiangalie yetu sana CFF, angalia independent. Ile kajo, ile gidhii, ile kofia na mkwaju. Hawa wanafuata hiyo sana. Praise God. Na Bible inasema before aende kufanya kazi zake, before avae hiyo mavazi, ilibidi aoge. Afanye nini? That the first baptism, sign ya ubatizo. Maji ni muhimu sana. Maji na Mungu zinashikana. Na mpaka New Testament inasema katika mbinguni washuhuda wakuu maji ni mmoja wa wao. Tamakamani makaheo mugambo wa kwaria. Siku moja maji itaongea. Tumesikia punda aliongea. Tumesikia milimani kulitokea masauti. Lakini bado maji haijaongea, inaenda kuongea siku ya mwisho. Praise God. Na maji ni kitu ya muhimu sana. Na watu wengine wanasema water is life. Na Yesu akasema niĩ nĩ niĩ heanaga maĩ marĩa me muoyo. Ukiona maji unastahili kukorogwa sana na mambo ya Mungu ndani yako. Unapokunywa maji hivi unastahili kuangalia ni nini hiyo unakunywa. Kindu ũtangĩnyita ũikie mũhuko. Kindu ũngĩita thĩ gĩthiaga na kũu thĩ na no kiume na igũrũ. Science wamejaribu kuongea kusema maji ni nini, ati ni molecule mbili, hydrogen na oxygen. Lakini bado hawajaelewa maji ni nini. Mungu mwenyewe ndiye anajua maji ni nini. Na Mungu anatambua maji. Kwa nini Haruni akaambiwa na Mungu mwenyewe, Musa andika, Haruni kitambo avai mavazi, kwanza aoge. Afanye nini? Ni utakaso. Ni kumaanisha Mungu anapenda utakaso sana. Ambia mwenzako Mungu anapenda Moyo na usafi wa mwili. Mpaka Kiingereza kinasema cleanness is second to. Munaoga na nini? Na maji. Siku ile madawa ya kuoga itakuja, unaambiwa usioge na maji, wacha kuzunguka na kuhiuhia maĩ na makara na mwaki safe. Meza dawa moja utakuwa safi. Msikubali hiyo, sababu najua inakuja hiyo, msikubali hiyo. Praise God. Akaambiwa aoge. Verse 23 inasema na 24 the same chapter, na Harun ataingia katika hema ya kukutania, naye atafua mavazi yake ya kitani alivyovaa alipoingia patakatifu, atayaacha humo. Naye verse 24, ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu na kuvaa nguo zake, na kutoka na kusongeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu. Praise God. Ameambiwa akiingia mahali patakatifu, si mnapajua ni wapi? Kama hii ingejengwa kama mahali patakatifu, ingekuwa ni ofisi ndani. Nyinyi wote mko hapa, lakini mahali sanduku ya agano imewekwa ni hapa ndani. Mimi nikiingia hapo, niingie kwa hiyo bafu nioge. Na nikioga na hiyo, hakuwa anaoga mbele ya watu. Yeye mwenyewe akubali kuwa responsible. Akiingia mahali haonekani, before avae hizo nguo aoge kwanza. Kwa hivyo kulikuwa na uwezekano akiwa yeye ni katili aingie na igego tondu gutire mundu uranyona ri ndikwitha, ama aseme kuna haraka sitaoga, wacha nivae nguo nitoke. Lakini ilibidi mkiona pasta ameingia hapa, Haruni ameingia, tusubiri. Ameingia na nafasi yake ya kawaida, tumsubiri atoe hiyo ya kawaida aweke kando. Before avae ile ingine ya kuhani aoge kwanza. Kwa hivyo tutangoja aoge mwili mzima. Unachukua dakika ngapi wewe kuoga? 10, 5, 30. Inategemea na size ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na maji kama ni moto sana ama ni baridi. Maji kama ni baridi sana hata 1 minute enough. Kama maji ni warm enough, unaweza kaa hapo for 2 hours. Si ni kweli? Na kama uko na haraka zako, inawezekana hata uoge nusu nusu passport utoke. Lakini Harun alioga mwili mzima. Kwa hivyo ilikuwa ni subira. Tusubiri huyu aoge. Akimaliza avae mavazi. Na yeye mwenyewe akiwa hapo ndani awaze, afikirie, nitaoga mwili yote ama nusu. Nitaoga kizuri na nikikamue ama. Praise God. Inategemea. Inafanya nini? Bibi yangu siku moja ameniambia, "Hey, naye pastor ndio ikala bafu mno." Nikamwambia mimi nakuwa na maji aina mbili. Ukileta mimi maji na gawa. Moja ya sabuni na paka sabuni na mwaga. Hii ingine najikamua. Nikamwambia hapo ndipo time inapotea, tuongezee time sasa ya kuingia bafu. Praise God. Kwa hivyo mambo na ubatizo, it is your own decision. Ni wewe mwenyewe ujiangalie, useme utaoga ama hautaoga, unataka utakaso ama hautaki. Praise God. Na inataka usibatizwe sababu watu wamesema kuna ubatizo. Ni uingie ndani mahali patakatifu, mzungumze na Mungu wako, uone kama una uchafu, umwambie nioshe. Praise God. Usitake kubatizwa upatiwe kadi ya hapa, uende uchukue birth certificate ama kitambulisho. Usitake kubatizwa watu wa kuingiza katika membership ya kanisa. Usikubali kuingizwa katika ubatizo ubadilishe jina ingine. Hapana, ni wewe na aliyekuumba. Haruni akiingia hapa ndani ni yeye na Mungu. Yeye aamue kuoga ama asemwe kuoga. Yeye akiamua asioge ama kama angekataa kuoga, mnajua kulikuwa inafanyika nini? Ilikuwa inafanyika mtu akiingia hapo aende kinyume na sheria, hawezi kutoka hapo. Alikuwa anaingia akiwa amefungwa nyororo. Wahĩngĩcania maũndũ maku na kũu, ũrĩgucio nĩ mũingĩ. Sasa hata wewe ni.
Ni vizuri before ubatizwe, angalia maana ya ubatizo ni nini. Praise Jesus. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Praise God. Before Christianity ifike, watu walikuwa wanaabudu Mungu. Mungu aliabudiwa katika mlima wa Sinai. Mungu aliabudiwa na Habili na Kaini nje ya Edeni. Na Wayahudi walikuwa na hiyo namna ya kujua Mungu wetu hakai miungu ya kuguzaguza, ni Mungu muumba mambo yote na haonekani. Walikuwa wanamfuata na maji, kumaanisha na wanywa muma wewe wa Myahudi na ni waingira Judaisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakubali, wanajua huyu si wetu. Walijua mtu wao na yule aliwekwa ndani ya maji, watu wote wakiona. Kwa hivyo Wayahudi walijua ubatizo ni ishara ya kusema huyu ni mfuasi wetu, lakini hawako wanajua ni ya kutaka. Lakini wao wenyewe walikuwa wameomba hiyo idea hapa kwa Harun. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wakati tunakuja kubatizwa, mambo ilibadilika Yesu alipokuja. Yesu oka mũtharaba-inĩ oigire, "It is all finished." Maũndũ nĩ mathi, mambo imekwisha. Na sasa na yeye pia hakutaka kutupa ubatizo. Before Yesu aende kufanya kazi yake Injili, kitu cha kwanza alifanya ni nini? Ni ubatizo. Si kweli? Nani alikuwa anahubiri Injili siku hiyo? Pastor wa siku hiyo alikuwa anaitwa Yohana. Ndiye alikuwa anahubiri watu, nyinyi, kuna anayekuja nyuma yangu ambaye ni mkuu sana, huyo akifika hapa sisitahili hata kufungua nyuzi ya viatu yake. Huyo atakayekuja ataokoa ulimwengu mzima. Kama mnataka kuondolewa dhambi na kufunguliwa na kuwekwa huru, kujeni mutii, mwachane na makosa na dhambi, mtubu, niwabatize. Praise God. Yeye akaanza injili nyingine ya kusema badala ya kuingizwa kwa maji uingie dini fulani, ingia kwa maji utubu dhambi. Kĩbatithio gĩkĩgarũrũka na gĩkĩrwo hinya. Praise Jesus. Ubatizo wa Yohana ukaweka nguvu kuliko ya Wayahudi. Wayahudi walikuwa nasema ubatizwe ukuwe wa dini yao, uwe memba, lakini Yohana akasema hapana. Sasa wakati umefika, yeye ambaye anaona ni mwenye dhambi, umefanya mambo ambayo si ya kiungu, mambo ambayo ni aibu, tubu. Ukitubu, ishara hii na kuweka ndani ya maji, unapata utakaso. Umgoje atakayekuja na yeye afanye ubatizo ingine mbili, na yeye akubatize na moto na Roho Mtakatifu. Praise God. Naye Yesu alipokuja, badala watu waone mtu mtakatifu, alitembea na ile njia ya wenye dhambi. Wenye dhambi ndio walikuwa naenda kwa Yohana, wanabatizwa, wanatakasika. Lakini Yesu hakuwa mwenye dhambi, lakini alienda kubatizwa. Alienda kufanya kubatizwa kwa nini? Kitu ya kwanza aliinama, akaingia ndani ya hiyo ni ishara ya kunyenyekea. Sema kunyenyekea. Praise God. Na alikuwa ananyenyekea, ametakasa hiyo maji yote. Atakayeingia nyuma yake, ushuhuda wake unakamatwa na unaandikwa ndani ya maji, na maji ikamtolea ushuhuda. Alitubu, akatakasika na akakiri Yesu ni Bwana. Praise God. Tusome kitabu cha Luke chapter number 3 verse 3. Luka 3. Bible inasema hivi.
Nisome na Kiswahili. Luka 3 mstari wa 3. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletao ondoleo la dhambi. Praise God. Ya kwamba Yona alienda akihubiri, akiambia watu kitu moja. Kiingereza inasema vizuri. John went throughout the whole territory of Jordan River preaching, turn away from your sin and be baptized and God will forgive your sins. Yohana alikuwa na sero nzuri. Kama ni leo sana nifanye injili ya Yohana, niende kwa hii mto, kama hii mto ya Gobet inatembea kando kando ya barabara, ama niende tu hapa Makiwaki, nisimame hapo nikihubiri, wale watu wanatoka matopeni wanakuja pande hii, nisimame hapo nikiambia nyinyi, tokeni kwenye dhambi, mkubali niwabatize na nyinyi mupate kusamehewa makosa madhambi yenu na Mungu. Turn away from your sin. Hiyo ndio injili. Number 2, when you turn, you be baptized. And when you baptized, you get forgiveness. Safari ma step 3. Ya kwanza, turn away. Praise God. Hiyo jina ya kwamba badilika, fanya nini? Kuturn ni wakati unaenda hivi. Michael, kuja hapa niwaonyeshe. Najua utashika Kiingereza, si ni kweli? Sasa tuseme Michael ako hapa, ameridhika na ile njia anatembea nayo. Utatembea ukiangalia kule kwa ile dirisha, ameridhika na hii njia, lakini hii njia anatembea naye ni njia mbaya. Amesikia sauti kusema you, ameangalia nyuma. Turn away from your sin. Akubali, ataturn aangalie, alafu aje nimbatize. Nikimbatiza naye Mungu amsamehe. Praise God. Acha niwaambie, munaona hivyo, amesikia you, wewe, amesimama. Hiyo ni kufanya uamuzi. Anaweza kubali kusikiza ama aka. Hii ni step ya kwanza, kutii. Kutii. I want to listen. Ni nini yeye anasema? Number 2, amesikia turn away. Amependa hii njia, lakini kukataa kusonga mbele naye ni ujasiri wa kiimani. Ameamua, amefanya nini? Nakuja niubatize. Amekubali by faith ya kwamba dhambi yangu yote nimeiona na itatoka kwa maji, naye Mungu atanisamehea. Na Ngai ti kwaria aragia kwĩra ndamuohera nĩ wĩtĩkio. Uga wĩtĩkio. Patia Michael makofi. Mambo na kubatizwa ni mtu ambaye amefanya uamuzi ya kwamba nimejiexamine, nimejiangalia, nimejitafuta, nimeona njia zangu si nzuri, nimeona mienendo yangu ni mibaya, nimefanya mambo kwa siri, mambo mabaya, mambo ya giza, mambo ya shetani. Na nisasikia pastor anasema, tokeni kwa njia ya dhambi, njooni niwabatize, Mungu awasamehe. Utake kusamehewa, uje ubatizwe. Hiyo ni reason kamili. Wenda kubatithio ni mundu utuite matua magũtigana maganu mothe oke kwĩ Ngai aiguĩrwo tha. Praise God. Wenye dhambi hawatafika mbinguni ila kusamehewa na Mungu, lakini mwenye dhambi inabidi ahingũre matũ usikize. Namba 2, macho yako iache kuangalia nje, uifanye turn, iangalie ndani, ujichunguze wewe mwenyewe. Wewe niwe mũgacĩro waku ũrĩa mũnene. Uga amen. Ambia mwenzako wewe ni DCI wako mkubwa. Fanya mambo ya ujasusi kwa roho yako, kwa akili, kwa mali yako, kwa nyumba yako, kwa marafiki. Kama ni mbaya, jiweka mutahi gavana wa Nyeri. Kama ni mbaya ni wewe useme kama hii ni mbaya ni mbaya, na mimi nimeasha. Praise God. Na sasa utafutane nani atanibatiza, Ngai wakwa andekere na njeherio mehia. Uga amen. Praise God. Hiyo ndio ilikuwa injili ya Yohana. Kwa hivyo wakati watu walikataa, ni kusema nini? Yohana ameraga, badilikeni, wachaneni na dhambi, njooni niwabatize Nikiwabatiza Mungu atawasamehea. Kumaanisha ukikataa kubadilika sikubatizi, na kama haubatizwi hauondolewi dhambi. You remain to be a sinner, yet mambo mengi imefanyika. Praise God. Na alipokuwa akihubiri hivyo, Yesu akaja. Na Yesu alipokuja akabatizwa. Na andũ magĩkiuga angĩkorwo mwene muoyo nĩ woyũ rĩ, na nĩ abatithio rĩ, he bata tũicie ũhoro wa kĩbatithio kĩrĩkũ? Kama mwenye uhai amekuja na amebatizwa na yeye si mwenye dhambi, ni vyema tufikirie mambo ya ubatizo. Ina kitu inafanya katika wokovu wetu. Praise God. Kama uko na opportunity ya kubatizwa, please kubali ubatizwe before uende kaburini. Na ubatizwe sio uwe member wa church ama upewe kadi ama upewe jina Justika na Yustika. Hapana, ni uondolewe dhambi na Mungu akusamehe. Praise God. Bible inasema kitabu cha Waroma chapter number 6. Aroma 6. Waroma 6, naongea na Kiswahili kingi sababu tuna watu wengi. Tukiuge atia? Nĩ tũtũre o twĩhagia nĩguo wega wa Ngai ũingĩhage. Mũtigũcokia. Nĩ tũtũre o twĩhagia nĩguo wega wa Ngai ũkĩingagĩhe. He kũrwaga gũtuĩka. Bible inasema hivi kwa Kiswahili, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi wote tuliobatizwa katika Kristo yeye tulibatizwa katika mauti yake? Praise God. Naye Yesu akaongeza nguvu ubatizo wa Yohana. Ubatizo nĩ wacenjirie mũno. Praise God. Umeanza hapa ndani, pastor mwenyewe ndiye anatakaswa, sababu naye akikuja huku anatakasa watu wote. Amuoni yeye ilikuwa na nguvu nyingi sana. O mũndũ ũmwe tu gwĩthamba oima haha oiga andũ mohoro makoherwo. Simuoni hiyo ni nguvu kubwa. Nguvu iliyokuwa inabebwa na kuhani kutoka hapa, the holy place, the most holy place. Mama Joy yeye peke yake akitoka hapa ameoga vizuri, atoke hapa aseme watu wote wasamehewe, wanasamehewa. Kama ni kweli wagonjwa wanaponywa. Mtu mmoja. Naye Yohana anasema yeyote ambaye sasa anakuja binafsi peke yake akitubu abatizwe, Mungu anamuondolea dhambi. Inafanyika hivyo. Naye Yesu akakuja akasema aongeze hiyo nguvu. Yeyote ambaye ameamini Yesu ni Kristo, amemwamini Yesu mara mbili as my Lord and my Savior. Lord ni mchungaji wangu, mfalme wangu, Savior mkombozi, aliyenitoa kifoni, aliyenitoa kwenye mauti, aliyenitoa katika ile takataka. Ukubali Yesu amekufanyia mambo mbili ama atakufanyia, umfanye mtawala wako, utue Ngai Jesu niwe mũthamaki waku, utue Jesu niwe ũgwathaga, umfanye yeye anakutawala. Namba 2, ya kwamba ujue ameniokoa namna gani, ni kwandutite na ni kwanjigite. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nilipokufa nikaingia kwa mauti, nikakaa siku tatu nikatoka. Yeyote ambaye ameniamini naye abatizwe, siku ya mwisho nitamfufua. Praise God. Okay, Mary. Kile kitafanya usikie parapanda ikilia, ishara ya kwanza ni kama ulibatizwa. Ole wangu wale ambao wanaishi baada ya Yesu kwenda mbinguni na hajabatizwa na wamelala, itakuwa shida kubwa. No makori mataiguire injili kenda hunjia ũmũthĩ. Praise God. Before Yesu asulubiwe msalabani, kuna mwizi aliambiwa tutakuwa na wewe kule, na hakubatizwa, sababu hata wakati Yesu akiwa msalabani bado sheria ya Musa na ile ubatizo wa Yohana Ulikuwa unaendelea. Lakini baada ya yeye kutoka msalabani, kufa na kufufuka, waigire ni mathira, na kutoka hapo akasema, and from now na niwe ongorete. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema hivi, katika mstari wa mwisho hapo nisome. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Bwana, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwapatie ngerekano very very simple. Praise God. Wakati unaingia kwa bathroom, si kuna ile mavazi unaingia naye, ukitoka niyo unarudisha. Haya, ukitoka kwa bathroom unatoka, alafu unaenda kulima kwa shamba, si unapumzika? You take some rest, isn't it? Alafu unajipaka mafuta, na sana sana wamama wanapaka ile inanuka, na mjue mama anasimamia kanisa. Kwa hivyo tukioga ni vizuri kunuka vizuri. Ukibatizwa lazima uchukue tabia ingine ya kunuka vizuri. Kama zamani ulikuwa unapita watu wana. Sasa ukibatizwa ukipita kwa watu waseme we nikiweka ni nini hiyo? Si wamama na useraga hiyo ni mafuta gani umejipaka? Na mimi ni kanunu. Isipokuwa kuna mwingine ukienda kununua hiyo yake inaharibia ngozi yako. Igano ni kirari na kile kumenyerete. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vile Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, nasi tukibatizwa twazikwa pamoja naye. Tukiinuka hivi tunapokea uhai mpya, maisha mapya, mawazo mapya, mienendo mipya. Kwa hivyo ubatizo ni kubadilisha tabia. Amen. Praise God. Kama umesonga, umepigana vita sana, mumeumiana sana, moyo wako umekwaruzwa sana, umejipata, umejichanganya, umeacha ile ladha ya wokovu, unasikia kwamba I am empty. Ni vizuri werũhĩrio mũtũrĩre through gũkua na kũriũ tukutendereza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ubatizo, kubatizwa ni kusema nataka kushikana na Mungu katika kifo na katika ufufuo, na hii yote ni by faith. Hebrews 11:6 nasema, for without faith it is impossible to please God. Bila imani hapawezekani kumfurahisha Mungu. Waga wĩtĩkia ona toikia maĩ-inĩ no umĩre ũrĩa mũthũkanu oguo ũtũra. Lakini kama utaweka imani na useme I desire Mungu nifanyie maisha mapya ingie ndani yangu, ũrĩa athuri maina rwĩmbo haha, Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga agatharia mwako aga. Until you desire, wewe mwenyewe utamani uhotere na wanyotere, wewe ndirabatara gũcenjia. I really need some change. I need some change. Nataka kubadilika. Mungu naomba hii maisha nimezungumza, nimetembea naye, ni mabaya, imeniumiza, nimekwaruzana na watu sana, mambo yangu haendi mzuri, mawazo yangu imeharibika sana. Mungu nataka msamaha wa dhambi. Njeheria mũtũrĩre ũkobatithio. Praise God. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, I really need revival. Wakati unajichunguza kufanya nini? Kujichunguza. Sababu nimesema wewe ndiye DCI mkubwa wako. Ujichunguze, uone biũ biũ niĩ gacĩra karĩa ngerete, maũndũ marĩa ngoretwo ngĩciria ngĩka, nĩ ndĩrona nĩ ndĩraharaihĩrĩria Ngai mũno. Naenda mbali na Mungu. I need to go back. Turn. Praise God. Rekai ndĩmwĩre, ona ciana cia thukuru gũcokera kĩrathi ti kũrita. Mwathani arogocwo. Praise God. Gũcokera kĩrathi ti kũri nĩ kwĩharĩrĩria nĩgetha ũrũge ngĩro iria ũraremetwo nĩ kũrũga mbere.
Wakati uko unafanya ile high jump, ukienda kuruka high jump, ukimbie uone, ai, nikipita hapa naenda through chini, unarudi mbali, unaanzia spidi kwa uba, unakuja na spidi ina peak, unakuja unapaka madege, unaenda pale ingine, you win. Ona Ngai nĩoigaga cokai magomano-inĩ. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini Mungu anasema hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama Johni? Tusemezane. Kwa nini anaita huyu mwenye dhambi? Ni mtu alikuwa wake, akamuasha kaenda, lakini akawaza na kuwazua, akaona hii njia si mzuri, I need to go back to God. Rudi kwa Mungu. Ngai nĩ mwega nĩamũkagĩra andũ. Praise God. Mwana mpotevu, si mnajua habari yake? Si Yesu ndiye alitoa hiyo mfano? Akasema huyu mama mtoto mpotevu alipoona mambo yake si mazuri, aliamua kurudi nyumbani. Na mimi nasema wale wanaona siku zao, njia zao wameenda si mzuri, ni ũraigua we nĩ ũragiana na mehia, please come for baptism. Amen. Na utapata kupata nguvu ingine. Praise Jesus. Bible inasema hivi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 48. Hiyo uandike uende usome. Na ningetaka usome ile kitabu kinaitwa King James Version. King James Version inasema hivi: For this God. Ningetaka urudie nyuma yangu. Hata wewe mama mzee sana, nginya muthuri wa rũtũngũrũ, cokera thutha wakwa. For this God is our God forever and ever. He will be our guide even unto death. Ya kwamba huu Mungu ni Mungu wetu. Mungu wetu hatuachi. Mungu ambaye anatupenda. Tunapoingiana na yeye, anatushika mkono, atuongoze mpaka mwisho, na mwisho wetu ni kaburini. Atagatutongoria nginya gĩkuũ-inĩ. The moment woka kwĩ Ngai na wetĩkĩra kũbatithio, wakati umebatizwa, Mungu anakushika mkono. Mabonde na milima muko na yeye, uishi muko na yeye mpaka kifoni, atakuongoza akuweke mahali anajua nitakapopiga tarumbeta wewe utasikia. Praise God. Amen. God is good. Mko tayari? Kwa hivyo yule mtu ambaye anataka kubatizwa ni yule mtu ako tayari kuacha maisha ya kale. Maisha ya na wale watu wote wako na miaka 16. Mimi nafikiria Jesse, mtu wa miaka 16 anaelewa maneno. Anajua uzuri na ubaya. Si ni kweli? Hawa watu tuwabatize, Pastor Maina. Tuwabatize hawa miaka 16 kusonga juu. Si wanajua? Si wanaelewa hawaja? Wanajua. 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 Wanaweza tamani maisha mazuri. Mimi nilitamani maisha mazuri nikiwa class 8. Ndiposa nisikia nahitaji Mungu sana. So you can make a decision. Mtu wa miaka 16 si mtoto. Ni mtu ambaye anajua kuamua. Kwa hivyo wale wanasikia kwamba natamani nishikane na Mungu kutoka leo mpaka mbinguni, nikiwa uhai, nitakapokufa aniongoze huyu Mungu, nitaishi kwake. Yule mtu anatamani kubatizwa ni yule mtu anataka kuzaa mazao. Kuzaa nini? Kubadilisha mienendo, tabia, mawazo, kuachana dhambi za kale na kuanza a new fellowship na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri, na mimi najua mtabarikiwa na Mungu. Amen. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema Mungu wetu wakati alileta hii ubatizo akauweka nguvu sana, alitamani kila mtu akimwamini achukue actions. Sio tunasema matendo ya imani, matendo ya for without action faith itself is dead. Si ni kweli? Imani bila matendo imekufa. Hichi ni kitendo cha imani. This is an act of faith. Ya kwamba I take faith in Jesus. Nataka niingie ndani ya maji. Nimejiexamine, mimi ni mwenye dhambi. I need forgiveness from the Father. Baba, naomba unisamehe, na mimi nimekuamini na nitachukua hatua ya imani, nitabatizwa.
Na mimi naamini na ninakuomba Yesu unipatie maisha mapya, mawazo mapya, mienendo mipya, nifungulie milango mizuri, na ile mibaya yote ya dhambi nifungie. Mungu wetu ni mwaminifu, atatenda. Amen. Tusimame juu, tutaimba, tuombe kidogo, alafu tuombe watu wale.